Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Muddathir. Na jana tulisimama katika aya hii ya 38 yenye kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin bima kasabat rahina. Naam, katika aya hii kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashab alyamin. Na tumesema maana yake kwamba kila nafsi imo rahanini, katika rahani, bima kasabat, kwa yale mabaya ambayo nafsi hii iliyoyachuma. Bima kasabat, kwa ile nafsi iliyochuma. Alaka ya nafsi kwa binadamu ni kubwa zaidi kuliko kutajwa binadamu, kwa sababu nafsi ndiyo yenye kuhesabiwa, nafsi ndiyo chanzo ya kila jambo. Nafsi amaratun bisu, inaamrisha kufanya maovu. Nafsi kuendekeza katika kufanya mapambao zake mtu. Nafsi, nafsi, nafsi. Na nafsi iliyokuwa kidogo inamwogopa Mwenyezi Mungu inakuwa daima nafsi lawama, yenye kulaumu. Anafanya kosa inajilaumu nafsi. La uqsimu biyaumil qiyama, la uqsimu bin nafsi lawama. Lakini nafsi ambayo inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe nafsi hiyo sote inshallah kwa jumla, na tuombe daima tuwe katika ile kauli ambayo Mwenyezi Mungu anasema wakati wa kurudi kwake Mola, aseme ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulia, iliyokuwa na matumaini mema, iliyojua haki za Mola wake ikatekeleza kwa kumcha na kuogopa na kunyenyekea na kwa ikhlas, ikarudi siku hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa na hamu nayo huyo mtu, alimwambia ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako radhiyatan mardhiya, wewe uridhike na umeridhiwa, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika waja wangu na ingie katika pepo yangu. Subhanaka ya Rabb, tujalie watu wa aina hiyo ya Rabb. Kwa hivyo nafsi ndio inahutubiwa hapa, kullu nafsin bima kasabat rahina. Ndio kwa sababu ndio kasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ndio itakayoonja mauti, sio kiwiliwili, bali ni nafsi, roho ya mtu. Naam. Kwa hivyo hapa kullu nafsin bima kasabat rahina, na tumeelezea katika rahanini maanake nini. Almu'minu rahinun biamalihi, almu'min yuko katika rehana, amali zake ndio itakayomkomboa na kumtoa. Na ikiwa yule mtu mwovu, basi amali zake anakwambia amaluka, amali zako, imma an yafukaka, ili kukomboe katika kifungo cha kwenda motoni baadaye, au wa imma yani imma an yuqayyidaka, ikufunge au ikutoe huru. Ikikufunga tena, fa in kana min hadha an-naw, katika aina hii ambayo iliyofungwa kwa amali mbaya, basi tena kuna iqab ya Allah, kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu na mateso. Ama iko amal salih, hizo amali zake fakaka an adhabillah, imeshamfungua na adhabu ya Mwenyezi Mungu haipati, anaachiwa huru. Lakini akiwa na amali mbaya, kwa hivyo asubiri iqabullah, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Fala yalumanna ila nafsa, asilaumu ila nafsi yake tu mwenyewe. Kwa hivyo hii nafsi ndiyo ambayo itakuwa inahesabiwa. Lianna kullu insan murtahinun biamali, kila mmoja yuko rahanini na amali zake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu mri'in bima kasaba rahin. Kule imetumika mtu mri'in na inakuwa mudhakkar bima kasaba, hii nafsi muannath bima kasabat rahina. Kwa hivyo tumeeleza zaidi jana na leo tunaongezea zaidi kwamba mtu ni amali zake, amali zake zitakazompoza moyo atapokuwa kaburini ni amali zako zenye kukutetea na kukuweka pahala pazuri, au amali zako hizo zikakutia katika adhabu kali. Ikiwa imetaja kullu nafsi, basi nafsi yote yote ile nafsi yoyote, lakini imekuja hapa illa, isipokuwa. Isipokuwa nini? Zile ambazo zitazookoka zile nafsi, illa ashabal yamin, watu wa kuliani. Na kama tulivyosema jana kwamba hii lugha ilikuwa lugha ya kigeni. Ukimuuliza Quraysh yote kabla kushuka aya hii, ila ashab al-yamin, hawa ashabu yamin maana nini? Wenye mikono ya kulia, wenye kumiliki wanawake wa nini? Ashabu yamin kitu gani maana yake? Ni wenye kupita kulia. Ashabu yamin maana yake ahli iman, waumini, ahli janna. Ashabu yamin wenye amali njema, ashabu yamin wenye amali ambayo ndio wanalinga nazo kwamba hizi ndio zitatuokoa amali zetu. Na wanapokuwa peponi, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, fi jannat. Na tumeelezea hapa fi jannatin, aya imeanza ila ashab al-yamin fi jannat, maana nini? Wako wana enjoy wenyewe, wanatamataa, wanastarehe katika jannati. Ongeza wanachokitaka, wanafanya nini katika jannati? Wamo katika raha fi jannat. Au unaweza kusema fi jannati imetanguliza jannat, lakini hasa maudhu hapa yatasaaluna, wanaulizana ulizana, au bimaana yatasaaluna fi jannat, wanakaa wakiulizana ulizana katika baraza zao peponi. Au ukisema fi jannati kwa kutangulizwa, kwa sababu ina umuhimu hasa wamo katika starehe. Na uongo haji mkakaa mkauliza vipi habari za watu wetu wale tulikuwa nao vipi, mnazungumza habari za duniani kama kwamba mmeondoka jana. Unajua fulani yule nusu nitie katika moto yule, kwa jinsi alivyokuwa nishikilia lazima nikufuru. Unajua wanazungumza, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, laula sio neema Mwenyezi Mungu alikuwa katika hali mbaya. Fi jannat. Kwa hivyo wanasema mufassirini, kwa nini imeanza fi jannat? Ongeza mwenyewe chochote unachokitaka. Mwenyezi Mungu akupa akili ya nini? Kutafakar na kuipanua ile aya au kipande cha aya kwa namna unavyoona wewe, ambayo inakwenda sambamba na kusudio. Unaposoma ila ashab al-yamin, isipokuwa watu wa kulia, bimaana ahli janna, bimaana mu'minun, ila ashab al-yamin, yani waumini, fi jannat, ambao wako katika bustani mbalimbali wakistarehe, au sio? Kwa sababu mambo mengine umeshapata katika aya nyinginezo. Wanafanya nini peponi? Katika mabustani mazuri mazuri, bila shaka katika starehe, fi jannat. Na halafu huko peponi ndio wanastarehe sasa, na pia yatasaaluna, wanaulizana, huyu anamuuliza huyu, anamuuliza huyu, yatasaalu baadhi tafaul, tafaul bimaana nini? Baina tarafain, baina nini? Makundi mawili, hawa wanauliza hawa, au wanazungumza kwa jumla. Nini yatasaaluna? Akataja maudhui yenyewe hapa linazungumza maudhui la peponi, poulizana anil mujrimin, wanazungumza kuhusu wale wakosefu, an habari za almujrimin, anil mujrimin. Tayib, haya tujue kwamba mazungumzo ni baina ya watu wa peponi, wamekaa wamekabiliana, fi jannatin mutaqabilin yatufuna alaihim wildanu mukhalladun, wakitembelewa na watu wakiwapa, unajua tena mmekaa katika nini shughuli hivi, na mtu anapitisha kahawa, anapitisha sijui kitu gani, mnakunywa na huku mnaendelea. Vijana na peponi hivyo kuna vijana mutakabilin yatufuna alaihim wildanun, vijana mukhalladun biabariqa wa kasi min ma'in, Maita mabirika na magilasi imejaa maji ya maini na mengineyo na mengineyo, wakinywa ulevi wa huko si wa huko duniani. Alioandalia kwa kila aliyoacha ulevi duniani, basi atakunywa ulevi specially wa peponi. La yusaddauna anha wala yunzifun, la haviumizi vichwa wala kukata maini wala nini, abadan, vinywaji special vya peponi. Sasa ikiwa hapa mazungumzo baina yatasaaluna baina ahli aljanna, halafu ghafla imeingia anil mujrimin, sio? Halafu moja kwa moja mazungumzo sasa hivi baina waumini na watu motoni, baina waumini na watu motoni. Zama lugha inabadilika hapo, iltifat, yaltafit ila mawdhu akhar baina. Katika lugha yote kwa kizungu tunasema first person, tunasema first person singular na plural, second person na third person. First person yule msemaji, second person yule msikilizaji, third person yule anayezungumzwa. First person ni msemaji anasikilizwa na second person kwa pili, na third person maudhui yenyewe inazungumzwa baina first person second person kuhusu third person. Kwa Kiarabu anasema almutakallim ndo first person, almukhatab yule anayehutubiwa anayesikiliza mbele yake hadhir, walghaib yule mtu ambaye anayezungumzwa, ghaibun anil kalam, hayupo katika maneno, sawa? Kwa hivyo hina tunaonyeshana makalam baina nini? Baina almutakallim walmukhatab, baina almutakallim au almutakallimun walmukhatabun, Bimaana kwamba kila mmoja anashiriki katika mazungumzo. Fi jannati yatasaaluna, au bimaana pia wamesema yasaluna, wanauliza vipi sasa wale wenzetu tuko nao sio nini? Wale walikuwa wakorofi, watakujua wako wapi sasa, wako wapi? Kwa sababu wale bwana wa sababu wengi sana wamewatoa katika watu katika imani wakawatia katika kufru, kwa adhabu zao, kwa mapesa yao, kwa hila zao, kwa nini, mambo mengi wamefanya, wakawapoteza watu, yasuduna an sabilillah, watakujua. Halafu moja kwa moja third person anaingia katika kalamu baina first na second person pamoja, wanamuuliza third person alghaib, almutakallim walmukhatab. Sasa hivi yantakilu ila nini? Ila almutakallim mukhatab, wanako wote ndio mutakallimun, walmukhatabuna ahli nar. Ma salakakum fi saqar, maana ingelikuwa wenyewe tu mazungumzo yanaendelea, wangesema ma salakahum, kitu gani kilichopeleka motoni? Lakini direct swala watu wa peponi wanauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni motoni? Salaka yasluku tariqan, anapita njia. Na salaka pia kupita kwa tabu katika kitu, mfano shanga hizi unazozitunga katika uzi, tundu ndogo kwa tabu na nini, au kupenyeza uzi katika tundu ya sindano, salaka. Hata qiraa wengine wanasema masalakum, kafu mbili zinachanganywa pamoja kuonyesha ugumu wa kwenda, mmepita njia mbaya mpaka mkaingia motoni. Masalakakum fi saqar. Kwa hivyo kitu gani hajasema ma adkhalakum, lakini salakakum, mmetumia njia ambayo ya dhiki mpaka mkajipeleka wenyewe kwa amali zenu mkaenda motoni. Kitu gani kilichosababisha hicho? Maana ilikuwa wazi, yani bayani imekuja, Qurani imekufundisheni, mtume wa kweli mnamjua, akisema yote ya kweli, haki inakubali moyo wako, lakini nafsi yako inakataa kwa pumbao zako. Masalakakum fi saqar. Kwa hivyo kalam muhimu sana liltifati iliyokuwekwa hapa, kwamba kutokana na mazungumzo baina ya watu wa peponi, ghafla inaingia baina ya peponi, wale wanakuwa zoomed. Ikifanya zooming wanasogezwa karibu, haya wote wanageuka upande wale watu wa motoni, watazameni, aha, hebu njoo tukuulizeni ilikuwaje, masalakakum fi saqar. Tena wanajibu mbio mbio, tena wajibu mambo manne wanataja, arbaat ashya. Wanasema nini? Wanasema ni qalu, wala walisema au watasema, qalu lam naku min almusallin, habari ya sala, wa lam naku nut'imu almiskin, habari ya zaka na sadaka na nini na kulisha maskini, wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na wale walikuwa wakizama katika maovu, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha na kukanusha siku ya malipo, hata atana yaqin.
Sasa maneno kama haya, iltifati iliyokuwepo kwamba watapokuwa wanaulizana hivi halafu pale pale story inakwenda kwenye nini, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Tukitizama katika surati Safat kwenye aya 50 na kuendelea, anasema nini? Wako katika starehe zao, hakuna nini, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, wanakunywa vinywaji vizuri vizuri, wa indahum qasiratu tarfi ain, malaika hurul ain wazuri wazuri, kannahunna baydhun maknun. Almuhim, halafu sasa katika starehe zao hizi inaelezea kule ni fi jannati, ile jannati katika starehe zao, hapo ndio yatasalun. Kwa hivyo tumesema khabari imekuja fi jannat, hajakupa mubtada, au ikiwa mubtada yatasaluna muakhar, taakhir nini? Kuakhirisha yatasaluna kwamba fi jannat au fi jannati, wamo katika starehe zao, kama ilivyoeleza katika Safat, wa nini yutafu alaihim bikasi min ma'in bayda ladhatin lisharibin, wanaletewa vinywaji na ghulam vijana ghilman, alafu vinywaji hivyo tena mazuri, hayana madhara wala haiweleweshi, wanakunywa la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun wa indahum qasiratu tarfin fi jannat, yapo indahum qasiratu tarfin. Yote unaweza kuelezea mwenyewe ukatakhayal ukaimagine yale ambayo katika fi jannat wanafanya nini. Wa indahum qasiratu tarfin kaannahunna baydhun maknun. Haya, katika starehe hizi, in between mazungumzo haya na starehe hizi, ghafla wanakutana, wamekaa pamoja, hamna wivu, hamna kuacha yule kapata kibamba bwana, hakuna, wote wazuri tu, lakini uko tayari kumsikiliza kwa kumridhisha. Kwa hivyo wanasema wakati mwingine ana athari juu yako katika mambo mengi. Kwa hivyo jambo naliona silo na aidha, nitamfuata, atafanya nisije nikamkera, maanake mimi napata maslaha mingi kwake, ikiwa pesa, ikiwa fikra, ikiwa mambo chungu zima akakusaidia, sio? Kwa hivyo huyu wewe ukiwa unasadiki miongoni mwa wenye kusadiki kwamba kuna moto, kuna adhabu, kuna hisabu, kuna nini, inna aidha mitna wa kunna turaban idhaman inna lamadinun, tushakufa tushakuwa nini, mchanga na mafupa na nini, tutarejeshwa tena sisi, tutalipwa kuhesabiwa. Ad-din, yaumuddin, siku ya kiyama, siku ya malipo. Ad-din na maana nini? Maliki yaumuddin ni mfalme wa siku ya malipo. Raita alladhi yukadhibu din, kadhalika alladhi yad'u al-yatim wa yahudhu ala ta'am miskin. Mambo kadha kadha, tukisoma hizi aya mambo mane tukatazama na aya nyinginezo, utaipata ile picha hasa mambo gani yalikuwa muhimu, yalikuwa ndio sababu ya kuwapeleka motoni. Lakini lilikuwa kubwa zaidi lile la mwisho, limewekwa mwisho, wa kunna nukadhibu biyawmiddin, limewekwa mwisho taadhiman lihadha shay, kwa kuadhimisha. Wa kunna nukadhibu hata yote, lakini tulikuwa tunakadhibisha hayo yote, mngesamehewa pengine, lakini tukadhibu biyawmiddin. Kwa hivyo aidha mitna kunna turaba idhama inna la madinun, tutakweli tutahesabiwa. Qala, wakati wanazungumza, huyu anaelezea rafiki yangu kana li qarin, alikuwa anapinga bwana, tushakufa naye anasema tutafufuliwa, kuna nini siku ya kiyama, sio kwa hesabu. Sasa pale wakati wanazungumza, Mwenyezi Mungu anaizoom kama hapa alipozoom, maana ni kuzoom wanaivuta karibu, wanaifanya picha kubwa, sio ili upate kuiona kwa wazi. Sasa qala moja, sasa akasema hal antum muttali'un, mnatazama huku nyie, hebu tazameni huku kulia, huku kushoto. Hal antum muttali'un, mnaona? Fatala, wakatizama wote wakageuka. Fatala faraahu, akamwona yule rafiki yake alikuwa akikataa, tushakufa sisi, tutafufuliwa, kuna siku ya kuhesabiwa. Hivyo unaamini tushageuka mafupa na mchanga na nini? Fatala, akageuka, anasema fatala faraahu fi sawa'il jahim, akamwona yuko katikati ndani ya jahim, ndani ya moto anateketea. Sasa subhanallah, Mwenyezi Mungu anatuonesha nyinyi binadamu mmeweza kufanya mambo, picha iliyokuwa Amerika, iliyokuwa England, iliyokuwa Saudi Arabia, iliyokuwa wapi, unaona mbele yako live. La, hiyo live ya hasa, live ya hasa. Hii picha udanganyifu unachokiona, ukweli inatokezea Saudi Arabia, inatokezea Amerika, Uingereza, wapi, lakini wewe unaona ile picha tu, huo ukweli inatokea kule, lakini hapa live wanavutwa sasa, ile zooming inakuja, Haitaki kupitia satellite wala nini, satellite ya Mwenyezi Mungu hii. Fatala faraahu, wametizama wageuka, faraahu fi sawai jahim, wanamuona sasa. Faraahu sio faraahu sura tu, picha yake, hakuna screen, ndo kila kitu mbele yako, kila kitu. Subhanallah, hii ndo qudra ilahia. Anatupa sisi ilmu ndogo ya kuweza kufanya mambo ili kutukurubishia picha ya hayo tukayoona kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kubwa kamfanya binadamu atengeneze TV, masatellite arushe, avute. Kwa nini? Picha za kwa nchi yote zinatokezea live, lakini inachukua muda huo. Hata kule kinapotokezea mpaka wewe ukaona, pengine sehemu ndogo ya sekunde inapita, sekunde kadha pengine zinapita, ndio alafu unaona. Kwa nini? Kwa sababu ya masafa ya mwangaza anakwenda 300,000 kilomita kwa sekunde moja. Huko ilipokuwa kule hata iruke ende zake kwenye satellite, alafu satellite igeuze katika angle yako ulipokuwa na wewe umekaa unaivuta kwa satellite hata ifike kwako. Kitendo kinatokezea Amerika, kitendo kimeruka kwenye satellite, satellite ime reflect imekuja kwako wewe ukaona, iko time baina. Lakini hii hakuna time kwa Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Unamwona fatala farafi sawai jahim, anamwona mbele yake katika moto ndani. Qala tallahi, na kiapo hicho, tallahi wallahi uqsimu billahi, qala tallahi, wewe na kidole anamnyoshea. Qala nini? Tallahi in kitta laturdin, ulikurubia kunipoteza we. Kada yakadu kitta, ulikuwa tayari kukurubia wewe, turdin nini, ukanirejesha katika upotofu, ulikuwa tayari kunipoteza. Lakini je, walaula ni'matu rabbi, tunazungumza katika Safat aya 50 na kuendelea. Walaula ni'matu rabbi, lau ingekuwa si neema Mola wangu mlezi, lakuntu min almuhdharin, basi ingelikuwa miongoni mwa wale waliohudhurishwa katika moto. Lakini neema Mwenyezi Mungu ameniokoa na wewe badawe. Kwa hivyo kisa hichi kinaelezea, kinakwenda sambamba na hichi kisa cha hapa, fi jannati yatasaluna anil mujrimin. Alafu pale pale mazungumzo yanakwenda, wameshakuwa zoomed, yani wamesogezwa mbele yao. Mwenyezi Mungu anajalia, unaona kama uko chini yako. Basi mkuja na moto wao pia, si sawai jahimu wako, basi moto huu mvuke wake si utatukera hapa? La. Mwenyezi Mungu anauzia mvuke huko huko, mnamuona mbele yenu. Vipi? Hadhihi qudratun ilahiyya, hii kudra ya uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenye kufanya chochote anakifanya kwa kun fayakun. Usiulize sababu za akili yako finyu ya kujua hichi hakiwezi kuwa ila kwa sababu hii. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa bila sababu. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa bila sababu. Usiulize, watakuuliza basi sababu nyingi sana. Jizame wewe, vipi umeumbika hivi? Vipi Mwenyezi Mungu kaumba wewe? Vipi anaturuzuku wewe na anamruzuku aliokuwa Pemba, aliokuwa Mombasa, aliokuwa Dar es Salaam, aliokuwa Uingereza, aliokuwa South Africa, vipi anakuuliza? Kwa sababu huwezi kuuliza. Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu. Kukuumba wewe namna gani ulivyo wewe. Tazama alivyoumba vitu vikubwa kuliko wewe. Kaumba mbingu na nyota na mjina, kila kitu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kila kitu alichokiumba ni ajabu kwako. Wa fi khalqi ayat, katika kuumba na vilivyoumbwa ayat, ili kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, utukufu uliokamilika, uliokamilika kila kitu, dha sifati aliyya, sifa za juu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia ma salakakum fi saqar, mauliza watu wa peponi, anawauliza sasa direct, kitu gani kilichopelekeni motoni? Qalu lam naku min almusallin. I'tiraf, mambo manne, haithu la yanfa al-i'tiraf, inafaa kitu i'tiraf, kukiri sema fanya kosa. Lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin, mpaka imetujia mauti hata atana yaqin. Kuna faida gani al-i'tiraf? Haithu la yanfa'u al-i'tiraf wal-nadam, majuto, haithu la yujdi an-nadam, hasaidii kitu, hakusaidii kitu, sawa. La yanfa'u an-nadam, majuto ya bure. Lakini watasema na Na mtu anakuadhibika sasa, majuto yake anatoa tu, anamtoka tu. Wewe umeuliza kitu gani ulikuwa motoni? Ingelikuwa moja tu kwamba tulikuwa makafiri. Na mtu kafiri la dhambi baada al-kufr, ni dhambi kubwa. Wewe umekufuru ndio, huamini Mwenyezi Mungu, umemshirikisha Mwenyezi Mungu ndio. Kwani hujasali utamuuliza? Ile kufuru peke yake dhambi kubwa, kwamba hujasali, hujatoa zaka, hujafunga, hujatekeleza amri za Mwenyezi Mungu, hujamtii Mwenyezi Mungu, umefanya maasi, umefanya dhuluma, kila kitu ndani yake katika kauli moja kufuru. Haina haja, kuna kufar. Ashab an-nar kufar. La, lam nakum min al-musallin. Tena lam nakun, ile kun ile kainuna kwamba tulikuwa miongoni mwao, imetolewa nuni ile ilikuwa mbali kabisa na sala. Lam nakun min al-musallin, wala sio min alladhina aqamu sala, waliosimamisha na kwenda kila siku hata sala moja. Sali. Tazama, lam nakun min al-musallin, nakupa picha kwamba hata asili ya sala hata rakaa moja hatujasali. Lam nakun min al-musallin, dalili ya kwamba tulikuwa mbali kabisa na mambo ya sala. Na alafu ukitazama, walam nakun nut'imu al-miskin. Anakuja imamu anasoma, mfano anasoma sura hii, idha samaa fatarat yawma wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsin li nafsi shay'an wal amru yawmaidhin lillah. Akaendelea bismillahir rahmanir rahim, araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Yukadhibu biddin biyawm al-qiyama, siku ya malipo. Yupo huyo? Araita, unamjua Muhammad? Fadhalika, basi yule ambaye nini, yad'u al-yatim. Kitu cha mwanzo haamini kiyama, basi hatakuwa kabisa wenye kusaidia yatima. Na ikiwa anafanya basi kwa lengo, nataka sum'a, reputation, ajulikane mimi hivi mimi hivi nimetoa, ili nini, anajijenga kwa mambo yake mengine. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin, anafukuza mayatima, hajimizi katika kwa maskini. Fawailu lilmusallin alladhina an salatihim sahun. Ikiwa wale an salatihim sahun hadi fama balu lam naku min al-musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin. Mambo mawili hayajenda pamoja haya ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyahimiza. Na tumetoka katika sura nini sisi? Surat Muzammil. Na kule Muzammil wasema nini? Alafu kaambia alima anna minkum nini? Mardha wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min Quran wa aqimu salah wa atu zakah wa aqridu Allah qardan hasana, mambo mengi mengine mema. Aqimu salah atu zakah, amri kutoka siku ya mwanzo. Na wao lam nakum min al-musallin wa lam nakun nut'imu miskin. Zama alaka baina sura mbili hizo, haya yanatajwa tena. Wa lam nakun nut'imu miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidin. Al-khawd bimaana kuzama katika jambo. Kama mtu aliingia kwenye matope akatoka nguo zake zote kazichafua, au kaingia maji kwenye maji katoka nguo zangu zisharoa, taaban tafran. Hii maana yake al-khawd, asli ya neno. Na kwa hivyo al-khawd bimaana ikachukuliwa kwa nini? Al-khawd inaita maana yakhudh, yustakhdim hadhihi kalima fi kulli dukhul fihi talwis, chochote ambacho kinaingia ndani yake kuharibu jambo. Na kwa sababu walikuwa wanasema maneno batil juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema huwa sahir, huwa kadhib, huwa kahin, huwa sijui nini, majnun, yote amesema. Kanu yakhudhu mal khadin. Ndio hapo. Kwa hivyo hapa alkhawdhu talwis thumma alkalam albatil, basi inaita maana yakhudhu. Yaquluna an Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalam chungu zima. Kwa hivyo hapa ukitizama kama aya inasema nini, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, ukiona wanataja aya zetu na kuzipinga na kuzichezea shere na kuzifanyia mzaha. Fa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum, jitenge nao kabisa, usikae nao ama utakuwa pamoja nao. Fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mazungumzo mengine, lakini wasifanyie mchezo, wasitizae katika maneno ya Allah. Kwa hivyo na wataambiwa vipi nyie, wala insaltum katika sura Tauba, la yaquluna inna kunna nakhudhu wa nal'ab. Nakhudhu yani nafanya maskhara na maneno ya batil, ya maneno ya upuuzi na starehe na nini, na yakhudhu wa nal'ab. Qul, waambie, Abillahi, kwa Allah, wa ayati, na aya zake, wa rasuli, na mtume wake, kuntum tastahziun, mlikuwa mnafanya istihza. Kwa hivyo ukitazama wakuna nakhudhu maa alkhaidhin, ina maana kwamba tulikuwa tukisema kila upuuzi, tukitukana, tukipinga, tukifanya istihza, na sisi tulikuwa miongoni mwao tukizama katika maasi. Kwa kila mambo yote ya maasi nasema alkhawdhu fi, kuingia katika. Kwa hivyo na kama ilivyokuja katika surati Tur pia katika aya ya 12 imetaja nini? Alladhina hum fi khawdhin yal'abun, katika kila upuuzi na mchezo wanacheza tu. Sasa hivi ndio wako motoni. Au katika aya nyingine katika Al-An'am 91 aya inasema thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun, wachie katika upuuzi wao. Fi dunya yakhudhuna fi al-batil wayattakhidhuna dinahum huzwan wa la'iba, wanafanya dini yao ni kama istihza na mchezo, wachie. Wakuna nakhudhu ma'al khaidhin, inakupa picha kama kila jambo dhidi ya Uislamu yote tukifanya ya upuuzi ya upuuzi. Almuhimu nini? Kusimama dhidi kidete dhidi ya Uislamu. Kuna nakhudhu ma'al khaidhin, pamoja nao walikuwa wakifanya upuuzi na kupinga na kusema maneno ya batil dhidi ya Uislamu. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Tusimame hapa inshallah, nukadhibu biyawmiddin wa bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.